Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 10 tumeishia pale ambapo tulikuwa tupo ndani ya maabara na baadaye tunastaajabu mara baada ya Veronica kuvuta sanduku moja na ikaonekana mwili wa daktari ambaye tulimuona kwenye picha ambayo alikuwa amepiga baba pamoja na Daktari Kigoye. Baadaye tukaanza kujiuliza maswali, ilikuwaje mpaka mtu yule awe ameuawa, na kama basi ameuawa basi pia hata Daktari Kigoye naye atakuwa ameuawa, kwa sababu inaonekana watu hawa wawili ndio chanzo cha matatizo yote yaliyosababisha kuleta wale mazombi katika nchi. Nini kiliendelea baada ya pale? Basi ungana nami Director ON kutokea hapa studio za Simulizi Mix, na mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoye, na inakuwa imeletwa kwako na Simulizi Mix kupitia SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ungana nami katika sehemu ya 11 ni kujuze mengi juu ya simulizi hii Magic War, yani vita ya kichawi. Tuliachana lile swali huku kichwani kitafakari ile maiti ya ule mzee, na kubwa nilichokuwa nakiwaza ni kwa nini maiti ya ule mzee iwekwe kwenye ile maabara ya baba na kwa nini asizikwe. Hilo ndo swali ambalo nilikuwa najiuliza kichwani huku nikiendelea kufanya mengine. Hapa cha kufanya ni kuchukua hiyo kemikali na kuondoka. Velo alizungumza akiwa anafungua baadhi ya kabati za vioo zilizokuwa zimejaa dawa na kemikali. Kwa nini? Nahisi kuna hatari kubwa sana iko mbele yetu. Hizi hapa. Nilifanikiwa kuziona zile kemikali tulizokuwa tunazitafuta. Sasa mbona ziko mbili? Kumbuka chupa yenye mfuniko wa blue ndio yenyewe na chupa iliyo na mfuniko mwekundu sio yenyewe. Sasa cha kufanya hapa, chupa yenye mfuniko wa blue uchukue wewe na hii yenye mfuniko mwekundu nichukue mimi. Niliongea huku nikiwa namkabidhi chupa yake Vero. Kwa nini? Utajua tutakapofika. Huku nikitaka kutoka nje. Ngoja tuchukue na baadhi ya dawa muhimu zitakazotusaidia. Vero aliongea akiwa anachukua begi moja kubwa iliyokuwa limekaa chini ya yale makabati ya dawa na kuanza kuchagua dawa moja baada ya nyingine. Niliamua kumsaidia kwa sababu nilijua ni jambo muhimu kwetu. Tulipoona tumefanikiwa kuchukua za kutosha, tukaanza kutoka huku tukiwa tunabonyeza baadhi ya vitufe tulivyokuwa tumeelekezwa kubonyeza kwenye yale maelekezo ya baba. Tuliendelea kufanya hivyo huku tukiwa tunazidi kutoka nje ya ile maabara hadi tulipofikia ule mlango wa kutokea kwenye zile ngazi. Pia hapo tukabonyeza na kitufe na mlango ukajifunga, kisha na sisi tukatoka na ukajifunga tena. Haraka haraka tukaanza kupandisha zile ngazi huku tukiwa makini sana na vile vitu vyetu tulivyokuwa tumevichukua kwenye ile maabara. Tukafanikiwa kutoka hadi nje kwenye ile kabati na kuchomoa kile kitabu, na kabati likajirudisha kukaa kama zamani, kama vile hakuna kilichotokea. Huko ndani sasa, kumbe zile batoni zilizokuwa zinabonyeza kwa zinatengeneza mlipuko wa kemikali za sumu, na ilianza kutapakaa maabara nzima hadi kiasi cha kufanya hewa safi isiwemo hata kidogo. Mchukue mtoto na mfunge vyema, tunatakiwa kutoka hapa. Velo aliongea akiwa anaweka baadhi ya vitu vya mtoto sambamba na vitu vyetu kwenye begi moja. Okay, poa. Tangulia nje na kuja. Huku nikimchukua Angel na kumweka kifuani kwa kutumia kile kibegi cha kubebea watoto. Vero akatoka nje na lile begi huku na mimi nikimchukua Angel, panga langu na AK47 yangu na kuishikilia mkononi, huku mgongoni nikiwa nimelivaa lile panga na begi langu la mgongoni akiwa amelivaa Vero aliyekuwa ameshatoka nje. Na mimi nikiwa nataka kutoka, mara nikamuona Vero akirudi kwa haraka huku akiwa na hofu usoni. Kuna nini? Wale washenzi kumbe walikuwa wanatufuatilia na walikuwa wanataka tumalize kazi ili waje watuue na wachukue kemikali. Vero aliongea akiwa na hema baada ya kuwaona wale watu wa Patrick wakipaki magari mbele ya nyumba. Tulia, hawajui sheria ya nyumba. Sisi tunatokea nyuma kama kawaida, na najua tu wote lazimika kuingilia mlango wa mbele, na pindi watakapoingia kupitia mlango wa mbele sisi tutakuwa tunatoka nyuma. Nilizungumza huku nikiwa namvuta kwenda dirisha letu tulilokuwa tunalitumia kutokea na kuingilia. Haraka haraka tukatoka nje kupitia dirisha na kuanza kutembea na ile paa huku tukiwa tunajaribu kuwatazama wale maadui zetu waliokuwa wanataka kutuua. Wanavunja mlango wa mbele, Velo alinong'oneza huku akiwa ananyata kwenda kwenye ile paa ya ile store. Achana nao, achana nao, ngoja wakutane na kibembe cha ile maabara. Niliongea huku nikiwa namsaidia Velo kushika mabegi naye akirukia kwenye paa la store. Niliruka huku nikiwa makini na mtoto asije kupata madhara. Nikatua juu ya paa la store na kuanza kukutana na Velo ili kusudi tushuke kwenye ngazi na tuchukue gari yetu. Giza ilikuwa imeshakamata tamu yake na usiku ulikuwa umeshaingia kuashiria kwamba muda wa mapopo.
Angalia kwanza usalama, wanaweza wakawa hapo kila kona. Vero aliongea akiwa analala juu ya paa na kuchungulia kuona kama atawaona wale watu waliokuja kututafuta sisi. Sawa, ila unatakiwa uanze kushuka wewe. Ukaangalia usalama alafu utanipa ishara ya kushuka. Sawa, usijali. Huku akikamata ile ngazi ya kushuka chini na kuanza kuteremka. Alipofika chini alisimama na kunitazama, na mimi nikachukua lile begi lake alilokuwa ameweka madawa na kumrushia. Alidaka kisha akaanza kunyata kuelekea kwenye gari lililopo na kufungua milango taratibu na kuyaweka yale mabegi, kisha akanipa ishara ya kushuka. Taratibu na mimi nikakamata ngazi na kuanza kushuka huku nikiwa makini na mtoto aliyekuwa amelala kifuani mwangu, tena akiwa ametulia bila kuwa na wasiwasi. Nilishuka hadi chini na kuanza kupiga hatua kwenda mahala alipokuwa amesimama Vero karibu na gari ile, na karibia tu kumfikia Vero, mara nikamsikia mtu akija kwa kunyata huku akiwa ameshika bunduki mkononi mwake. Shh, kuna mtu anakuja upande wa pili. Vero alizungumza akiwa ananitazama na kunitaka nijifiche nyuma ya ile store. Haraka haraka nikarudi hadi nyuma ya store na kutulia huku nikimsikilizia huyo mtu aliyekuwa anakuja nyuma tulipo. Mara jamaa akatokea huku akiwa amevaa sare za kijeshi, na ile anajitokeza tu alikutana na risasi ya kichwa kisha akaenda chini. Hurry up, ingia kwenye gari, Vero aliniamlisha huku akiwa anafungua mlango wa mbele kwa dereva. Fanya haraka kabla hajagundua kama tuko kwa nyuma, nilimwamlisha Vero huku nikiwa naingia ndani ya gari. Gari si ikawashwa na ile inawaka tu, ikatoa sauti iliyowashtua jamaa waliokuwa mbele ya nyumba na kuanza kupeana ishara ya kwamba kuna gari inawashwa nyuma ya nyumba. Wakaanza kuja mbio mbio nyuma ya nyumba, na ikumbuke wengine walikuwa wameshaingia ndani ya nyumba wakitutafuta sisi. Gari ikabidi iinuliwe kwa gia kubwa na ikawa sio siri tena, mambo yakawa hadharani na kila mtu ajue anatetea nafsi yake. Wanaume wakawa wanakuja huko kufyatua risasi kama wenda wazimu, na huku mwanadada Vero akawa anazungusha gari kwa mikogo na madoido kama wale wa ya moto bendi. Zile risasi zikawa zinagonga nyuma nyuma na kwenye ngao ya mbele ya gari, mambo yakawa bila bila, hakuna aliyeshinda na hakuna aliyepigwa. Gari ikaanza kukamata njia kuelekea mbele ya nyumba, huku moto ukiwa umewashwa na wale jamaa waliokuwa wanatutetea sisi. Wanakuja mbele ya nyumba, alisikika jamaa akiongea huku akiwa anatandika risasi zilizokuja kupiga saitimila na kuivunjilia mbali. Huyo mshenzi anataka kujifanya najua eti eh? Vero aliongea huku akiwa anafunga breki na kupiga gia reverse, kisha akaanza kurudi nyuma kwa kasi na kwenda kuwachota jamaa kama watano na yule kiherehere akiwemo. Shenzi nye, Vero aliongea akiwa anabadili tena gia na kwenda mbele, nako aliondoka na jamaa kama wanne waliokuwa wanakata kona kuja nyuma ya nyumba. Njoo kamate usukani, Vero aliongea kwa akiwa ananitazama mimi na kupunguza mwendo kidogo wa gari. Vero aliongea kwa akiwa ananitazama mimi na kupunguza mwendo kidogo wa gari. Unasemaje? Nilimuuliza kwa mshangao baada ya kumuona ameshafungua mlango na anataka kujirusha nje ya gari. Kamata usukani, aliongea kwa sauti ya juu kisha akajirusha nje. Nikamweka mtoto kwenye kiti cha nyuma huku gari ikiwa inaendelea kwenda taratibu. Haraka nikaenda kukamata usukani kisha nikaiweka sawa gari. Angel, tulia tuwashughulikia wambwa ili tutoke tukiwa salama. Niliongea huku nikiipa gia kubwa huku nikifunga mlango mara baada ya kumwona Vero amesimama nyuma ya gari na kudunda kwenye ukuta kama ninja, kisha akaachia mateke matata hewani yaliyotoa shingoni mwa jamaa wawili waliokuwa wanataka kunitandika risasi ya mkono. Kivumbi huko nje kikawa kati ya Vero na wale jamaa, maana nilikuwa namuona mtoto wa kike akiwa anapaa hewani kama popo. Kile kitendo kilikuwa kinishangaza sana, kwa maana sikuwahi kumwona Vero akiwa na uwezo kama ule tangu nilipokutana naye. Japo nilikuwa najua ana uwezo wa kupambana, lakini sio kwa staili ile. Kila alipokuwa anakwenda hewani, basi alikuwa anafyatua risasi zilizopungua 5, na kila risasi ilihakikisha inakwenda na mtu. Na kila alipotua chini, basi aliwatandika wawili ama watatu na kuacha wakiwa hoi pale chini. Unaambiwa ilikuwa ni burudani kumtazama, lakini ilinibidi kucheza na usukani ili kusudi kuokoa maisha ya mtoto na maisha yetu. Vero alikuwa kama mlinzi anayesindikiza msafara wa gari yetu dhidi ya wale watu wabaya. Hakuna aliyepewa nafasi ya kutushambulia kwa maana mwanadada alikuwa akiwaona kama jicho la mwewe. Nikaona sasa na mimi natakiwa nifanye jambo, nikaanza kuwapa zawadi ya mawe ya mzungu, yani nikiwa na maanisha risasi. Kila aliyetaka kutuzuia njia alikumbana na zawadi ya risasi na kupoteza maisha. Mwendo mdundo, unaambiwa kila kona Hakuna aliyesalia kama amekutana na sisi. Funga breki! Nilisikia sauti ya Vero ikiniamlisha. Sikutaka kuleta ubishi, nilifanya kama alivyoniambia, na mara nikamwona Vero akipaa hewani na kudunda ukutani huku akiwa anajigeuza juu kwa juu kama mara mbili hivi. Wakati namshangaa Vero akiwa hewani, mara nilimuona jamaa mmoja akimlenga na risasi. Nikaamua kumzawadia na mimi risasi moja ya kifua iliyompeleka kuzimu haraka sana bila kuhitaji visa. Ile Vero anajigeuza kwa mara ya pili, mara nikasikia sauti ya risasi ikilia na kwenda kugonga kwenye kidude kilichokuwa kikitumika kwenye nyumba nyingi, haswa jikoni, kinakuwa kiko juu ya bati kikitumika kutolea moshi jikoni. Nakumbuka mimi nilikisoma kidato cha kwanza kwenye masuala ya kemia kwenye ile mada ya laboratory, kinaitwa chimney. Sasa alichokilenga Vero ni kile cha kwenye maabara ya mzee, ambayo ikumbukwe ndani kulikuwa kuna kemikali zinasambaa na kutafuta pa kutokea. Sasa hapo hapo ikumbuke kuna watu walikuwa mle ndani wakihangaika kutafuta na kutafuta kemikali zilipo. Hakuna nilichokisikia zaidi ya kuona mtikisiko mzito na vumbi zito lililochanganyikana na moto mnene hewani. Kwanza niliogopa sana kwa sababu sikuweza kuona hata mbele, ikanibidi kupunguza mwendo na kuanza kutembeza gari kwa hisia. Na kwa vile ilikuwa ni usiku, basi ndo ikanifanya nichanganyikiwe na kushindwa kuona mbele. Nikiwa na waza na kuwazua nini cha kufanya, mara nikasikia mbele ya gari kwenye bonnet kitu kikitua kwa kishindo. Nikashtuka na nilipokodoa macho vizuri nikaona mguu wa Vero, huku yeye mwenyewe akiwa ametua huku amechuchumaa na kunitazama usoni, huku pua yake akiwa ameiziba kwa kitambaa chepesi. Shughuli aliyoifanya huyu mwanadada unaweza kuifananisha na ile shughuli ya yule mwanamama wa Black Tigers anayeitwa Salome ama Mrs. Kigoye. Na kwa jinsi alivyokuwa amevaa usoni, nilitaka kuhisi kwamba ni yeye ameamua kuja kutusaidia, kwa maana yeye huwaga hapendi watu wafanyiwe mambo ya kijinga. Vero alitoa kile kitambaa usoni mwake na kunitaka nisimamishe gari. Nilipofunga brake alikuja kwenye mlango na kunitaka nihame nirudi nilipokuwa nimekaa mwanzo. Rudi nilipokuwa nimekaa mwanzo. Hawa mbwa tumeshamaliza. Aliongea huku akifungua mlango na kuingia ndani ya gari baada ya mimi kuhamia upande wa kushoto. Gari ilishtuliwa kwanza kwa resi moja hatari, huku mimi nikiwa na mtazamo wala nisiamini kama yeye ndiye aliyefanya kile kitendo ambacho kimeacha nyumba yetu ikiwa hema na kutengeneza shimo kubwa kwenda chini. Nyumba nzima iliungua na kutitia chini kutokana na ule mlipuko wa zile kemikali zilizokuwa zimesambaa kwenye ile maabara. Hakuna cha kusubiri hapa, Vero alizungumza huku aking'oa gari taratibu na kutafuta njia, kwani moshi ulikuwa ni mzito na ulikuwa umetanda, japo kwa mbali mtu unaweza kuona mbele. Oh my God. Nilibaki kushangaa baada ya kuchungulia nyuma na kuona nyumba yetu kwa jinsi ilivyokuwa. Tuondoke kabla sumu haijaanza kutapakaa sehemu kubwa, Vero aliongea akiwa anakwepa gari moja walilokuja nalo wale jamaa. Ina maana sehemu haitofaa tena? Hapana, baada ya masaa matatu hali itakuwa sawa na hii sumu itakuwa imeshenywa na anga. Kwa hiyo atakaye kuja hapa kabla ya hayo masaa matatu atapata madhara makubwa sana. Huku akipandisha vioo vya gari. Si tukataka kutoka barabarani, mara tukasikia risasi zikirindima na tulipotazama kwa umakini tukagundua ya kwamba kuna mwanajeshi mmoja hajafa na aliamua kutushambulia. Kuna mshenzi mmoja hajafa, anataka vita na sisi, Vero alizungumza huku akiwa kama hamjari, na tukaingia barabarani tukiacha mazingira yale nyumbani yakiwa hayatamaniki kabisa. Asubuhi ya siku iliyofuata tukiwa tumelala ndani ya gari hatujitambui, mara tukaamshwa na sauti ya Angel akilia. Wa kwanza kurupuka usingizini alikuwa ni Vero, tena akiwa anaonekana amechoka sana na bado akiwa ana usingizi usoni mwake. Alinitikisa mimi niliyekuwa nimelala upande wa kushoto na kushtuka huku nikiwa na mtazama mwenzangu. Ah, muda wa kuondoka umefika, Vero aliongea akiwa anamchukua mtoto na kutoka naye nje ya gari. Niliamua na mimi kushuka, kisha tukawa tunabadilishana majukumu, yeye akija kukaa kushoto kumlea mtoto na mimi nikienda kuchukua usukani ili tuweze kuendelea na safari yetu ya kurudi jijini Mwanza. Wakati tumeshuka na tukiwa nje ya gari tuliweza kuona moshi mzito ukiwa umetanda kwenda hewani, misili ya uwepo wa kimbunga. Tulibaki tukishangaa ule moshi na kusimama kwa muda. Baada ya kushangaa tukatazamana na kuganda kwanza. Ulikuwa ni ule moshi wa ule mlipuko uliotokea usiku wa jana pale nyumbani kwetu, na ndio ulikuwa unaonekana hadi huku Bukoba mjini. Na ndipo tulipoamua kuja kwa ajili ya kukwepa ile sumu, kwa kuwa tulikuwa tumechoka sana, hatukuona sababu ya kuendelea na safari kama kemikali tayari tulikuwa tumeshazipata. Hakika ilikuwa ni hatari sana.
Niliongea huku macho yangu yote yakiwa kwenye ile eneo la tukio. Sipati picha kwa waliokuwemo mle ndani. Madhara aliyoyapata hayatuhusu. Nilimjibu Vero huku nikienda ndani ya gari. Mtoto akasikia kicheka baada ya mimi kusema vile, na Vero akabaki kumtazama Angel na kutabasamu kwa kicheza naye kwa kumshikashika mashavu yake. Umefurahi mtoto mzuri? Huku akiwa anafungua mlango wa gari na kuingia ndani. Mwendo mdundo. Sasa breki ya kwanza mara. Nilizungumza huku nikiwasha gari na kuingiza gia. Tulifanikiwa kuingia mjini Musoma majira ya jioni huku tukiwa tumechoka hatari sana. Tukijitahidi kupumzika angalau kwa usiku mzima ili kesho yake tuendelee na safari ya kurudi jijini Mwanza. Taratibu gari lilianza kuipaki kwenye nyumba iliyokuwa karibu na barabara na tukashuka huku tukiwa makini sana tusije tukajiingiza kwenye matatizo. Mtaa umetulia sana huo. Vero aliongea akiwa anashuka kutoka ndani ya gari. Nahisi panatufaa kwa mapumziko yetu leo usiku. Ya, bila kukosea kabisa. Tulienda kuchungulia kwenye nyumba iliyokuwa imefungwa milango vizuri na hatukuweza kuona mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote. Vero aliongea kwa sauti ya chini huku akinitazama mimi baada ya kuchungulia ndani. Basi panatufaa sana. Huku nikijaribu kuvunja mlango kwa kutandika risasi moja ya nguvu. Tuliosukuma ule mlango na kuingia ndani huku tukiwa tumejiaminisha kwamba ile nyumba ni nyumba salama. Tulikuta kama kuna watu walikuwa wakiishi ndani ya ile nyumba, kwa maana kulikuwa na vitu vya mabaki ya chakula na nguo zikiwa zimetupwa tupwa ovyo ovyo. Kuna watu wanaishi hapa nini? Nilimuuliza Vero huku nikiwa na shangale mabaki ya chakula yaliyokuwa yamesalia mezani. Itakuwa la kama sivyo basi utakuwa lala hapa usiku na kuamkia leo akawa ameondoka. Vero alijibu akiwa analaza mtoto kwenye kochi. Nilimtazama yule mtoto aliyekuwa akirusharusha mikono na miguu yake huku akizungumza lugha alizokuwa anazijua yeye mwenyewe. Kwa sisi wataalamu wa watoto tunakuambia mtoto ana lugha zaidi ya 100, na ile aliyokuwa anazungumza kipindi akiwa mtoto mdogo isiyoeleweka inaitwa bubbles, yani bubbles. Niliacha kumtazama yule mtoto na kuanza kuingia kila chumba kama nitaweza kuona chochote kitakachotufaa. Niliweza kuingia ndani ya chumba kimoja kilichokuwa kimejaa nguo nyingi na zikiwa zimetupwa sakafuni. Nilianza kuchambua moja baada ya nyingine huku nikiwa natafuta nguo ambazo zingenifaa mimi. Hatimaye nilipata jinsi moja nyeusi na fulana moja jeupe huku nikiona vinguo vingi vya mtoto. Na vyenyewe nikavikusanya huku nikiviweka sehemu moja ili nikitoka nitoke navyo. Wakati nahangaika kuchambua nguo, mara nilimuona Vero akija kwa mapozi chumbani nilipokuwa mimi, akiwa ananitazama kwa jicho legevu, kwa akiwa kama anavua koti lake la juu na kubaki na kiblauzi alichokuwa nacho ndani. Kwanza nilibaki nikimshangaa kwa sababu sikutegemea kama Vero angeamua kuja kwenye mapozi kama yale. Tulibaki tukitazamana huku mwenzangu akiwa anazidi kunisogelea na kuendelea kuvua nguo moja baada ya nyingine hadi alipobaki na kufuli lake la rangi ya pinki na kusimama mbele yangu. Pale ndipo nilipopata wasaa wa kuona uzuri na urembo wa huyu binti, kwa maana nilizoea kumuona akiwa kwenye purukushani za mapambano dhidi ya mazombi na wale maadui zetu. Mtoto alizoea kupambana na shida mpaka akajisahau kuwa yeye ni msichana, kwa sababu hata hiyo kuwa sex ilikuwa ni shida. Hiyo tu mimi kumuona sex ni kwa sababu sijamuona mwanamke akiwa sex kwa muda mrefu. Unadhani kama mtu hajapaona Amsterdam, watoto wa mjini wenyewe wanakuambia mji mkuu wa Uholanzi? Watoto wa kupima na misemo yao mzee. Wanaweza wakawa wakiongelea kitu na wewe ukawepo na wala usielewe walikuwa wanaongelea kitu gani. Na wanaweza kukusema mbele yako na usijue kama wanakusema wewe. Au ndio watoto wa kupima bwana. Tena usiombe kukutana na watoto wa kupima wawe usiaise. Yaani mtaa huku naokaa mimi huko Bombrox Kiwalani, I say utachoka unaambiwa. Sasa nilikuwa sijawahi kuona mji mkuu wa Uholanzi kwa muda mrefu. Sasa hata akija msichana akitembea kama roboti, nilimuona anatembea kama mrembo wa dunia. Inakuwa haina tofauti na mfungwa aliyetoka jela halafu akakutana na mwanamke. Basi yeye huona amepata bila kujali uzuri wala urembo wa huyo mwanamke. Basi nikajikuta nikisisimuka mwili wangu baada ya kushikwa mkono na kushikizwa kwenye kiuno cha Vero. Nilimtazama Vero usoni na kugundua mwenzangu zamani alikuwa ameshachoka na hajiwezi kabisa. Kwa kifupi, mtoto wa kike alikuwa amelegea na alikuwa haelewi chochote zaidi, alikuwa anahitaji dawa ya kumshusha hamu zake. Nikaona mtu wa kiume nikimlazia damu anaweza akaja kunizalau mbele ya safari. Si unajua tena ile mapenzi ya hamu hamu na ile ya kimuhemuhe cha muda mrefu. Nilianza kunywa naye ndimi huku tukiwa kama watu tunaokimbizwa kwa jinsi tulivyokuwa tunahema kwa fujo. Joto la mwili lilikuwa limepanda na kila mmoja alijikuta amepigwa na shoti ya mwili na hakutaka kumwacha mwenzake. Kwa hapo hata akili ya kumkumbuka mtoto haikuwepo, na ikitokea hata mtu akisema atuvamie basi angetuua kirahisi sana, kwa sababu silaha tulikuwa tumeshazitupa na hakuna hata mmoja wetu aliyekuwa ana habari na hizo silaha. Mara nikaanza kuchojoa nguo mwilini mwangu na kuzitupa chini, huku nikiendelea kumnyonya ulimi Vero aliyekuwa hatuliko kunyenyea miguu yake kama mtu aliyebanwa na mkojo. Ndani ya sekunde kadhaa tu kila mtu alikuwa mtupu kama alivyozaliwa, na shughuli haikutaka kucheleweshwa sana, kwa maana kila mtu alikuwa na kivaluvalu cha kupata utamu wa mwenzake. Ilipigwa mechi moja ya kibabe na ya kishujaa, maana kila mtu alitaka kujifanya mbabe mbele ya mwenzake. Ukimweka hivi mwenzako, ye atataka akae anavyotaka yeye, na ukimweka vile atataka akae hivi, basi ili mradi tu mchezo unoge. Tulijikuta tukigaragazana juu ya sakafu juu ya zile nguo zilizokuwa zimetupwatupwa ovyo ovyo. Bingiri bingiri mara bingiri bayoyo zilikuwa zikiendelea pale sakafuni, hadi tukajikuta tumemaliza mtanange na kila mmoja akilala pembeni huku akihema kwa utamu tuliokuwa tunausikilizia. Tulitazamana huku tukihema juu juu na kutabasamu, lakini ghafla tujikuta tukitulia na kutazamana kwa mshangao na kubaki na butwa. Tuligana tukitazamana bila kujua ni kitu gani tulichokuwa tunakisikia, mpaka pale masikio yetu na akili zetu zilipokuja kukubali ya kwamba ile ilikuwa ni sauti ya mtoto aliyekuwa analia. Ndipo tulipokurupuka kutoka sakafuni na kuanza kutafuta nguo zilipo ili kusudi twende sebleni tukatazame ni kipi kilichomsibu. Nenda hivyo hivyo, wewe si mwanaume? Vero aliongea kwa sauti ya juu huku akiwa anatafuta angalau hata sketi ili ajisitiri na atoke nje. Nilifanikiwa kupata bukta ya kuchezea mpira mwanaume, nikaitinga na kuokota panga langu, kisha nikaanza mbio kwenda sebleni. Kabla sijafika sebleni nikaanza kusikia sauti kama za mtu anahangaika na mlango, huku Angel akiendelea kulia kwa sauti ya juu. Nilizidi kupandwa na mizuka huku nikija kwa kasi hadi sebleni. Ile nafika sebleni, kumbe mazombi na wao walikuwa washafanikiwa kusukuma ule mlango na kuingia ndani. Mimi nikiwa na muwai Angel ili kusudi nimuokoe, na wao wakiwa na muwai Angel ili kusudi wamshambulie. Sikutaka hata kulaza damu wala kupoteza muda. Nikakamata panga langu na kujikuta nikipaa hewani huku nikijizungusha kama feni. Bila kutarajia nikajikuta natua juu ya meza na kuondoka na vichwa vya mazombi kama wawili. Wanakwambia mwonja sali huaga lazima anogewe na atake tena. Nijikuta nikijizungusha tena hewani huku nikiruka na kujizungusha juu na kutua upande wa pili wa lile kochi alilokuwa amelazwa Angel. Ile natua chini nikajikuta tayari nishamchukua mtoto na kumweka kwenye mikono yangu, huku panga langu likiwa linavuja damu za wale mazombi na huku nikiwa na hema vibaya sana. Nilibaki nikijishangaa na kumshangaa mtoto na kujiona nikihema kwa kasi, huku mapigo yangu ya moyo yakiwa yanakwenda kwa kasi kama vile mshale wa sekunde katika saa ya ukutani. Mara Vero akawa amefika sebleni na kukuta hakutamaniki, na ndani ya muda mfupi nilikuwa nimeshawachinja mazombi kama 8. Kwanza alisimama na kushangaa huku asiamini kile nilichokuwa nimekifanya, yani kwa kutumia panga tu nimeweza kuwateketeza mazombi wote wale. Umewezaje? Hata sijui, nilimjibu Vero huku nikiwa naangalia lile panga nililokuwa nimelishika. Nikaja kugundua kwa nini nimeweza kufanya vile, ndipo nilipoacha lile panga na kuanguka sakafuni. Haraka haraka Vero akaanza kuvuta ile miili ya wale mazombi na kuitoa nje. Baada ya kumaliza kufanya vile, akaanza kufanya mchakato wa kufunga ule mlango. Alitafuta waya na kamba kisha akaufunga na kuchukua nyundo na vipande vya mbao sambamba na misumari, kisha akaigongelea na kurudi nilipokuwa nimekaa na mtoto huku nikiwa kama bado nimeshikwa na bumbuazi. Unahitaji ukaoge uweke mwili wako sawa, Vero alizungumza akiwa anamchukua mtoto na kwenda naye bafuni. Nilisimama na kutazama lile panga huku nikiwa naliogopa, kwa maana lilinifanya nifanye mambo mengine ambayo nilikuwa siyawezi hata katika uhalisia. Sikutaka kulichukua, nikaliacha pale pale sakafuni na kwenda zangu kuoga, kwa maana nilikuwa nimetapakaa damu kila kona ya mwili wangu. Baada ya kufanya mambo yote na hatimaye ikafika usiku, na bado tukiwa tumo ndani ya ile nyumba tukifanya makazi yetu kwa usiku ule, ili kutakapokucha tuweze kuendelea na safari yetu ya kurejea jijini Mwanza. Baada ya kuhakikisha mtoto amepata chakula, tuliamua kulala, na safari hii tulimchukua mtoto na kwenda kulala naye chumbani huku tukiwa tumefunga milango yote vizuri. Hata kama watu ama mazombi watataka kutuvamia, basi tunaweza kusikia kinachoendelea huko nje. Tusije kurudia ule upuzi uliofanya mchana, Vero alizungumza huku akiwa analala pembeni yangu. Lakini yote uliyataka wewe.
Tuache kwa sababu yashapita hayo. Alimalizia ile kauli yake huku akinitandika busu la shavuni, kisha akanitazama na kunikonyeza. Haraka haraka kichwani nikajua tayari nishachukulia mlembo wa bure, nitake nini tena? Kama mtoto mzuri nishampata tena bila hata kumwimbisha sana. Yaani kama Zali Sali imempata simba. Sio tena mentali kama mlivyokuwa mkisema vijana wa zamani. Sikuwa na mambo mengi tena. Nilete malingo ya nini? Ama nijifanye kwamba tena nataka kuanza kumwimbisha na wakati kila kitu shajimaliza? Basi nitakuwa mpungufu wa akili na nitahitaji kupelekwa Milembe nikachunguzwe. Nitakuwa sina tofauti na ule usemo wa wahenga unaosema kwamba kuchamba kwingi utatoka na kinyesi chooni. Mambo hayo mimi sikuyataka kabisa. Mwanaume nikaiweka nilipotaka kuweka na nikafiti kabisa. Mbwembwe hazifai tena. I say, tukutane katika sehemu ya 12 ndani ya The Magic War. Tuangalie tutafikaje Mwanza, na baada ya kufika mgogoro kati yangu na Patrick utaishaje. Kumbuka nilimuonya sana ya kwamba asijaribu kuleta mchezo wote ule, lakini tayari alitumiwa na jeshi kuja kutuangamiza. Nikifika nitamfanya nini? Lakini kumbuka dawa ya ukweli anayo Vero, dawa ya uongo ninayo mimi. Mchezo utakavyochezwa huko mbele, lakini mengi yamejificha juu ya babake na Frank na yule daktari ambaye tumekuta mwili wake kule ndani, lakini pia Dr. Kigoye ambaye mnajua kabisa historia yake iko ndani ya ile simulizi iitwayo Safari ya Kwenda Guta. Tunamjua vizuri, lakini nini kilitokea hapa katikati mpaka yakatokea yote? Majibu tutaendelea kuyapata ndani ya simulizi hii Magic War, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Kama unaipata kupitia YouTube channel SimuliziMix unachelewa, kwa sababu ndani ya SmixApp huu mzigo unapatikana wote kabisa sasa hivi, yani sasa hivi mpaka mwisho sehemu ya 15. Tukutane katika sehemu ya 12. Mimi ni Director Owen.